Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, na video hapa mtashangaa kweli, kumewaka moto, kumewaka moto kule ambapo mnapojua AU kumewaka moto. Yaani UAE sasa hivi imefikia wapi? Unaona huyu anayeongea hapa, nitawaonyesha, ambaye ni minister wa defense wa UAE anasema kwamba yeye ameulizwa swali aliloulizwa, ameulizwa kwamba Iran inashambulia UAE kwa sababu anasema kwamba missile zinazotoka za Marekani zinarushwa UAE. Kwa nini mnafanya hivyo? Ameulizwa hivyo. Sasa yeye alipojibu amesema, bwana, sisi hatupo tayari na hatuwezi kukubali kuwa kutoke missile ambazo za Marekani au nchi yoyote imshambulie Iran wakati sisi tupo tuwe tumenyamaza. Hatuwezi kukubali na haitaweza kutokea nchi yoyote ambaye inajaribu kumshambulia Iran UAE, sisi tukubali kuwa aanze kutuma missile zake kutoka katika nchini mwetu. Lakini Iran yeye katika kesi yake inadai kwamba kila kitu kinachofanyika katika missile zinazotoka zinatoka UAE. Sikiliza hiyo habari anavyosema, na sikiliza ni kipi anachokikwepa au kuna ukweli wowote hapa.
I want to get your
Ngojeni kwanza niwawekee video mwanze kusikiliza, afu tutazidi kujadiliana.
Ministry.
Unaona hapo, msikilize huyo.
I want to get your response to what Iran's foreign ministry had said. They had suggested that US attacks inside Iran were coming from bases within the UAE, and that's why they have subsequently targeted the UAE in response. Is the military in the UAE allowing the US to use its military bases here to attack Iran?
I think the UAE government were really clear from the beginning of the conflict that UAE territory will not be used for any attacks against Iran, and will continue to do so. So from a military standpoint, that's not correct, and it's not happening.
Unasikia? Amesema kwamba yeye hawezi kubali na haitaweza tokea kuwa nchi yoyote ya itumie base za ndani ya UAE za kumkabili Iran. Kumewaka moto, kila mtu sasa hivi anaanza kurudi nyuma, kila mtu anaanza kurudi nyuma, kila mtu anakimbia. Kwa nini wanakimbia? Hali inazidi kubadilika siku baada ya siku, saa baada ya saa. Kwa nini hali inabadilika? Hali inabadilika kwa sababu Iran anazidi kutoka na kucha nyingine ambazo sio zile alizokuwepo anazo, anazidi kutoa kucha nyingine mpya ambao hawajawahi ziona. Kwa sababu gani? Iran sasa hivi anazidi kutumia vifaa vipya kushinda vile vya zamani alivyokuwepo navyo. Sasa kila mtu anaona kwanza, hapana, acha mimi nirudi nyuma, sitaki balaa, sitaki balaa. Kila mmoja anasema sitaki balaa. Alafu kingine sasa, wale Houthis nao hawakunyamaza, nao wamesema bwana, sisi kwenye hii vita tunaingia kama kawaida, hatusubiri mtu yoyote, hatufanyi chochote. Unasikia, nitawashia hiyo video akiwa anaongea, anasema kwamba Israeli na Marekani na adui yoyote ambaye atakayemshambulia Iran au atakayefanya uhalifu katika hili bara letu la Asia, atakayefanya uhalifu wowote sisi tutadili naye. Sasa msemaji huyu ambaye ni wa Hezbollah, wanaitwa nani, wa Houthi sawa, anadai kwamba ile Red Sea wanataka waifunge, alafu hawezi kukubali adui yoyote apitishe kifaa chake au afanye chochote ambacho kinamzuru Iran. Sikiliza anachosema.
نفذت قواتنا المسلحة بعون الله تعالى عملية عسكرية بدفعة من الصواريخ البالستية استهدفت أهدافا حيوية للعدو الإسرائيلي في منطقة يافا المحتلة. وقد جاءت هذه العملية بالاشتراك مع الإخوة المجاهدين في إيران وحزب الله في لبنان، وحققت أهدافها بنجاح بفضل الله.
Ndiyo.
تؤكد القوات المسلحة اليمنية أن تدخلها العسكري في هذه المعركة المهمة والاستثنائية هو تدخل تدريجي، وأنها بعد التوكل على الله والاستعانة به لن تتوقف عند هذا الحد من التدخل.
وستتعامل مع التطورات المقبلة وفق ما يحدده العدو من تصعيد أو تهدئة.
Sasa anadai kwamba kwanza huu ujumbe anatuma kwa nani? Kwa Israeli na maadui wowote ambao, na anawapongeza wale Hizbullah kule Lebanon, anawapongeza Hizbullah kule Lebanon, na anasema kwamba kama sisi Houthis ambao watu wa Yemen, askari wa Yemen, hatuwezi kurudi nyuma kwa waadui wa jirani, hatuwezi kurudi nyuma na hatuwezi kukubali. Hapo ndo maneno yanapita, eh? Hatuwezi kukubali wala hatuwezi kurudi nyuma, hayo yote yafanyike, si tuwe tumenyamaza, tunaangalia na macho yanatupita yanatufanyika hivi, hatuwezi kuyakubali. Lazima tuyapiganie, lazima tuyasimamie, lazima tuyajue tumeyafikisha yanapotakikana. Sasa kwenye kufikisha ndo hapo imekuwa swali sasa. Mnadai mtafikisha, mnadai mtafanya kila kitu, itafanywa vipi? Ndo watu wanajiuliza. Kama kila kitu kitasemekana kitafanyika, kitafanyika vipi? Wakati hali ya sasa hivi kila mmoja anaiona na jicho lake inapoenda. Sasa hivi imefika ile vita ya kupigana labda vituo kwa vituo imetoka kule. Sasa hivi unapiga sehemu ya mafuta na kupiga sehemu ya mafuta. Ukipiga shule naenda kupiga shule. Ukienda kupiga kiwanda naenda kupiga kiwanda. Ukivunja bridge naenda kuvunja bridge. Yaani sasa hivi imekuwa ni pip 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 pip. Ndio hiyo vita sasa hivi imefika hapo. Sasa hiyo vita unaifikiri ikiendelea hivi kwa mwaka huu wote wa 2026, wakati tayari toka ilivyoanza ina mwezi mmoja na wiki ya pili ya sasa hivi ndo tunaenda nao. Sasa kadiria inapozidi kwenda hivi na Marekani inazidi kusema kwamba Iran afungue kule Hormuz, kama hajafungua nitampiga kipigo ambacho hakijawahi kuonekana. Sasa hivi mnajua wameenda kuvunja ile bridge kubwa sana ya kule Middle East ambayo ni mita 136 upana. Yaani ni bridge kubwa sana ambayo ilikuwa inaleta biashara huko Iran, ilikuwa inapeleka biashara kule wanaita nini kule kwa Pakistani, yani ilikuwa inazungusha ile Asia yote. Wameenda kuivunja Israeli na nani na Marekani, ile bridge wameikata katikati. Achana na hiyo, mashambulizi ambao wanaoshambulia sehemu za mafuta ya Iran ni tofauti, lakini Trump akiongea anasema bana, hatujampiga kipigo Iran, bado hatujampiga kipigo. Lakini Iran kila atakapoguswa sehemu, yeye anaenda kule Middle East, anaenda kufinya. Sasa huyu acha aseme kwamba yeye hawezi kushauri au kukubali kuwa Iran ije kushambuliwa ikiwa watu wanaotumia base za UAE, hawezi kubali na haijawahi tokea na haitatokea. Lakini kesi ya Iran iliyokuwa iko mezani, Iran wanadai wanachoshambuliwa kikubwa sana kinatokana na wapi? Kule. Yaani Iran wao wanadai wako wazi kabisa, wanasema bana, missile za Marekani zinazotupwa nyingi sana zinatoka wapi? UAE, zinatoka kule. UAE nao wanadai hapana, sisi hatufanyi wala hakuna mtu anayefanya. Na mnakumbuka kauli ya Marekani wiki iliyopita, Trump alivyokuwa anaongea kuhusu Saudi, amesemaje? Kwanza amesema kwanza hata hawajui kama sisi ndege zetu zinatua au hazitui, kwa sababu kila kitu cha mle kwenye ile nchi tuna control sisi, so hawawezi jua kama ndege zetu zimetua, zimeenda kushambulia au zimefanyaje, kwa sababu hana habari chochote. Sasa unafikiri sasa UAE nao ndio mmoja wa hapo ambao inaotua na inaondoka na inaofanya na inaotupa na inafanya hivi, hawajui au wanakataa kwa kusema kwamba hatuwezi kujisukumizia gurudumu la kusema kwamba ndio Iran wanashambuliwa kutoka UAE kwa sababu gani, wanafanya kitu gani? Ndio hiyo wanakimbia ili nao wasianze kupigwa vita kawaida, au kuna kitu gani? Kwa sababu hii vita sasa hivi ina uso ambao haujawahi onekana, na sio uso ule tu wa kusema bwana vita imetokea sehemu fulani naenda sehemu fulani. Hapana, hii vita sasa hivi imekuwa na mwelekeo mwingine tofauti na zile vita tulikuwa tunajuaga miaka hii yote, kwa sababu vita sasa hivi sio ile ilikuwa inasema kwamba hii vita bana inaelekea hivi, inaenda kuishia kule. Hapana, hii vita sasa hivi imekuja na sura nyingine. Hii vita imekuja na system nyingine ambao ya kuteketeza kila kitu. Unaweza ukaona kila usiku Iran haiwezi lala bila Tel Aviv salamu kufika. Yaani kila siku, yani jua litoke lizame, hakujaenda kitu kule Tel Aviv, hakuna. Na wao hawawezi kulala au kuamka hawajafikisha salamu kule Tehran. Yaani imekuwa watu wanapishana hivi, yaani salamu zinapitana huku na huku, huyu anatuma salamu zake huku na huyu anatuma salamu zake kule, na yule anatuma salamu zake kule na yule anatuma salamu zake kule, wakati wote wanaelekea upande wapi? Upande mmoja wa kudai kwamba mimi ndio mwanaume na yule anasema na mimi ndio mwanaume. Kila mmoja anamwona mwenzie kwamba siwezi kusema tu fulani ndio yeye mwenye nguvu. Kila mmoja anataka nini? Kofi lake ndo liwe la mwisho kwa mwenzake. Huyu anampiga mwenzake kofi na huyu anageuka upande wa pili anampiga huyu kofi, na huyu anapigwa kofi na huyu anageuka upande wa pili anampiga kofi, ili kila mmoja asije akasema bwana, mimi ndo nimekuwa wa mwisho kumpiga bwana, yeye hajamaliza kunipiga. Sasa kila mmoja anasema tu mimi nichukue ushindi, ndo hapo vita imefika. E bwana, naona video inazidi kuwa ndefu, so nitaikatisha hapa. Tutaenda kwenye video ya pili, usikose video ya pili. See you next video guys, bye bye.